Mtazamaji wa Kusini Online TV, hapa ni katika mtaa wa Mdenga uliopo katika kata ya Likombe. Ni miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika na upepo mkali ambao ulivuma jana siku ya Alhamis ya Februari 15 katika manispaa hii ya Mtwara Mikindani. Mtaa huu ni miongoni mwa mitaa mitatu ambayo imeathirika na janga hilo ambalo limekumba karibu nyumba 20 ambazo zinapatikana katika kata ya Likombe katika manispaa hii ya Mtwara Mikindani. Katika mtaa huu kuna takriban nyumba 5 ambazo zimekumbwa na athari hizo za upepo mkali, lakini pia kuna mitaa ya Mtepwezi na Madaba nayo imeathiriwa. Kwa hiyo kwa ujumla katika kata hii ya Likombe kuna takriban nyumba 20 zimekumbwa na athari za upepo mkali ambao ulitokea katika manispaa hii ya Mtwara Mikindani hapo siku ya jana. Na hapa wakazi wanaoishi katika maeneo haya wanaelezea athari walizozipata.
Majira saa 12:30 ulitokea upepo. Umetokea kwanza wa dharura, tuko watu watatu ndani tunaangalia TV. Muda baada ya dakika 5 ukaja upepo mkali sana. Zaidi hapo tulichoona nyumba ikaanza kunyanyuka juu. Baada ya hapo nikatoa tahadhari, nikatoka nikaingia chumbani nikaenda kuzima TV. Nikamwambia jamani tutoke. Tunakokimbilia ndio ambaye kuna kuangukia bati. Tukatoka na watoto, mtoto alikuwa amelala ndani, kwenda kumwamsha, kwenda kutoka naye nje. Baada ya hapo nyumba ishakabomoka tayari.
Majira ya saa 12 ulitokea upepo mkubwa sana, endapo ukafikia stendi ya kung'oa mkorosho. Bahati mbaya yenyewe ikitaka uangukie nyumba, Mungu akanusuru, ikaangukia pembeni kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo dada yangu hapa nyumba yake nayo yote imebomolewa, hatuna chochote cha kufanya. Naomba serikali ituangalie macho mawili kutusaidia. Dada yangu hana mume, ana watoto anasomesha wa sekondari, wa nasari, shule za msingi. Kwa hiyo naomba serikali kidogo tusaidie kwa hilo.
Sijafika ndani vizuri na kuta kitu kinatoka njia ya pwani. Upepo wa kutisha ambapo sijawahi kuona hata kwa mwaka toka nimpata ukubwa wangu. Nikanagumia sasa, nagumia, Mungu tusaidie. Matokeo yake nimeona paa limezuliwa ya nyumba ya kwangu, limeenda kutupwa huko. Nikitokea nje na kuta jirani yangu na yeye imezuliwa, paa imetupwa nyumbani mwangu, paa imeruka nyumba mtaa wa tatu, paa imebomoa nguzo za umeme.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iangalie kwa jicho la tatu kwa wale ambao wamepata athari kubwa sana ya upepo ambao umetokea jana majira ya saa 12:30. Walioumia wameumia wengi sana na wameumia kwenye majengo yao, sio kuumia kwa mwili au nini, ni majengo peke yake.
Lakini serikali ilichukulia hili kwa uzito wake, ione sisi tumeshahangaika tayari, basi itusaidie vile itakavyoweza, itusaidie tu serikali vile itakavyoweza kwa haraka kabisa, kwa sababu hatukujiandaa na hivi kama unavyotuona hatuna sehemu zile za kujihifadhi. Haya, wanafunzi tayari nimeshawaambia haya, rudini nyumbani. Kwa hiyo pale tumesimamisha hizi programu hizi za masomo na nini. Kwa hiyo ninaomba.
Mwenyekiti wa mtaa huu wa Mdenga amezungumzia athari ambazo zimejitokeza kwa wananchi wake. Pamoja naye diwani wa kata hii ya Likombe amezungumzia kwa ujumla athari zilizojitokeza kwa wananchi wa maeneo haya. Kama nilivyokuambia mtazamaji, ni mitaa mitatu imeathirika na upepo mkali ambao ulivuma jana.
Nyumba zilitikiswa kwa sababu panapotokea vitu kama hivi lazima majirani nao watayumbishwa yumbishwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyumba zimeguswa bati zake, sio kwa maumivu makubwa sana kama haya hapa ambayo yanaonekana hapa. Kwa hiyo huu upepo ulivyokuja umeleta athari za kuwafanya hawa wananchi bado waishi kwa wasiwasi na kama hivi tena kulala nje.
Mpaka sasa hivi kwa taarifa nilionayo kama diwani wa kata, na nyumba ambazo nimetembelea ni nyumba 20. Huu mtaa ambao nazungumza, mtaa wa Mdenga, kuna nyumba takriban 5 ambazo zimepata athari, lakini pia tukienda mtaa wa Madaba kuna nyumba takriban 7. Mtaa wa Mtepwezi ni nyumba 8 ambazo zimepata athari, na ni athari ambayo ziko nyumba zingine zimekwenda kukatika ambazo hata kuwezekwa bado.
Yaani zipo kwenye kozi 10, inaonyesha hali ya upepo kidogo ilikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo ni athari kubwa ambazo wananchi wangu wamezipata, na kamati ya siasa ya kata ilikuja asubuhi, nayo tukazunguka kwenda kuwafariji, lakini tukatengeneza makubaliano na ofisi yangu ya kata kwa kuzungumza na wenyeviti wa serikali ya mitaa kwamba waone namna sasa ya sisi wenyewe kuanza. Huwa tuna kauli mbiu yetu sisi kuendea maendeleo, lakini kuendea na matatizo, kwamba tunasema Mama Samia tukute sisi tumeanza. Kwa hiyo nikawaambia kwenye vitu wa serikali za mitaa tuanze mchango hata shilingi 500 kwa mdau yule ambaye ataona linamgusa tatizo la mwingine.
Naibu Meya wa Manispaa ya Mtwara Mikindani Bwana Lungu amefika katika maeneo hayo ambayo zimetokea athari hizo za upepo na kuweza kuwafariji wahanga wa matukio haya ya athari za upepo.
Kwa maeneo ambayo yamepata madhara haya kwenye halmashauri yetu, si tu kwenye kata ya Likombe, bali pia kuna bweni la wanafunzi shule ya Mtwara Teki, na yenyewe bweni limezuka la wanafunzi ambalo kimsingi ni kwa kiasi kikubwa sana limeharibika hasa kwenye maeneo ya paa. Lakini pia tuna eneo letu la karakana ambalo liko maeneo tunaita Magarani, maeneo ya viwanda. Ukuta wa karakana ile ya halmashauri ya manispaa nayo umeanguka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kuona namna gani tunaweza kurudisha miundombinu ya serikali na ya wananchi kwa ujumla.
Kutokea hapa Manispaa ya Mtwara Mikindani, mimi ni Salma Mkalibala wa Kusini Yetu Online TV. Usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa na matukio mengine mbalimbali ya habari kutokea mikoa hii ya kusini mwa Tanzania.